أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين أولئك على توكا بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ewe ndugu mtizamaji, naomba nikueleze maneno mawili matatu. Kitu cha mwanzo, tupo wiki ambayo ni wiki muhimu sana. Ni kuombe yule ambaye hakupata kukutana na Sheikh Othman basi ajitahidi sana. Hii ni wiki yake muhimu sana, ambaye hajaonana na mimi ajitahidi kuniona. Lakini pia wale maelfu ya watu waliojitokeza kwa sababu ya dua, inshallah kheri, mafuta yao makali, mafuta makali ya mashetani tayari yamefika. Basi wale ambao hawakupata mafuta yao ya mashetani wafanye haraka leo insha Allah waje kuchukua mafuta yao kwa haraka sana, na baadhi ya bukhuri, dawa za kujifukiza na dawa zingine za kisuna wawahi kwa haraka sana, kwa sababu foleni ya kufuata mafuta makali itakuwa insha Allahu kheri ni nyingi. Kwa hiyo niwaambie mapema wale ambao waliambiwa mafuta yao yakishatoka Dar es Salaam watapewa, basi waje wachukue mafuta na dawa za kufukiza katika nyumba, kufukuza mashetani, na dawa za watoto kudondoka dondoka kifafa. Fursa ni hii, naomba wafanye haraka. Jengine, tunashukuru tumefanya ziara fupi kwa baadhi ya ulama wale ambao tumebahatika tumefika sehemu ya majumba yao au sehemu ya ndugu zao. Tunashukuru kupata ziara hizo na kuitwa sehemu kama hizo. Alhamdulillah, tumefurahi. Istikbali yao ni nzuri, mialiko yao ni mizuri. Wale ambao hatukubahatika kuwaona, tunaomba kwanza watusamehe, ikiwemo baadhi ya misikiti ambayo pia binafsi nimealikwa lakini sikuweza kuhudhuria. Kama leo kuna sehemu ni mbali, ni Kilifi. Leo nimeombwa mhadhara wa kukutana na mamia ya Waislamu, lakini kidogo hili jambo la kuomba dua inaonekana hapa Mombasa limeshika namba moja. Hili limetushughulisha ukweli, hatulali, tunaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Ni kibarua kikubwa, na bado usiku tuna baadhi ya dua zetu za kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakuwa taabani na muda umebana sana. Niwaombe watu wa Kilifi wote wakusanyike Kilifi mjini insha Allah. Siku ya Alhamisi nitakwenda pale kuzungumza pamoja na wao, lakini insha Allah pia mwenye matatizo nafikiri nikipata wasaa naweza nikamsikiliza. Kwa hiyo Kilifi nitakwenda siku ya Alhamis, njoeni kwa sababu ya nasaha. Sijui, lakini nimesikia kama mhadhara utakuwa wa kina mama kutokana na wenyeji wetu, lakini mawaidha na kina baba pia wanafaa kuyasikiliza. Na mimi nimewasemea tu, sikuwa na uhakika ni kina mama au kina baba. Nimejua kualikwa chakula cha mchana sehemu hiyo pamoja na mhadhara huo. Baadhi ya misikiti naomba nisiitaje kwa sababu nikipata fursa natoka, nikikosa basi naendelea, kwa sababu pia haya masala ya watu kwa kweli wanauma sana. Mtu anadondoka hovyo, anazimia hovyo, mpaka mtu anajitia kwenye moto sababu ya mashetani. Sasa pia na msikiti unahitaji. Sasa mara nyingine unakuta kifiki hata kama wasali mbele yako kuna kipofu anakuja, kuna shimo, basi ni vizuri kidogo ukaacha ile sala yako ukamuokoa, kwa sababu kifa yule unapata madhambi. Ni kuonesha uhai wa mtu ni kitu muhimu, afya ya mtu ni kitu muhimu. Kwa hiyo hatukuisusa misikiti, hasa mimi napenda kuzungumza sana. Maana kijana nimekutana na ahbab wa Mombasa, wakanambia umeingia kimya kimya, hata hatuna habari kama umefika. Sasa tupe ratiba ya mihadhara misikitini.
Nikamwambia mpaka sasa nina wiki, nimefikishwa kwenye nyumba, nimeshindwa kutoka katika nyumba hiyo kwa sababu watu wengi wanahudhuria. Jana nilijaribu kutoka tu na malalamishi mengi, unajua tena wagonjwa, na mtu akija hajamuona Sheikh Othman hataki tena. Kwa kweli sina ujanja, imekuwa hali hiyo. Wacha tuwasikilize kwa sababu wanaumwa na wanatia huruma kweli, wanatia huruma kweli, wacha tuwasikilize. Kuna baadhi ya social media zimenialika, nikisema hivi zenyewe zinajua, niziombe zile social media. Kuna baadhi zimenialika Ijumaa, lakini niziombe kama itawezekana kabla ya Ijumaa, nafikiri itakuwa aula, kwa sababu nahofia nisionekane muongo, kwa sababu Ijumaa naweza nikawa nimetingwa na shughuli hizi ambazo nimejia za matibabu. Kama washa programu, unajua social media kama redio zinaenda na utaratibu. Kama washa programu fabiha wa neema, nikipata fursa nitakwenda kuzungumza, lakini kama sijaenda naomba waniwie radhi insha Allah. Ni siku nyingi kwangu kukaa tu wiki kutoka Tanzania. Hivi sasa napiga wiki ya pili, naona ni siku nyingi kweli kweli, na pengine hata Nairobi inaweza nisifike, lakini natamani kufika. Kwa hiyo nawaambia watu waliokuwepo Mombasa, yule ambaye hakubahatika kuniona basi jitahidi wiki hii. Sijakuaga naondoka, lakini naomba tu uzingatie hii kauli, wiki hii jitahidi uonane na Sheikh Othman. Japokuwa najua hupendi kuonana na watu wengi, lakini ndio hivyo, na unatamani nije nyumbani, lakini tuliona tuwatangulize ulama wetu, mashekhe wetu kuwafanyia ziara. Basi wale ambao wamebahatika tumetembea sehemu zao, naomba basi iwe sababu ya kuwakilisha wengine. Nikushukuruni sana, nikumbushe tu wale ambao imekuwa ni siku ya tatu mtu anasema nimefuata mafuta yaliyosomewa ya dua, ndiyo yashafika sasa hivi. Sasa natumai siku ya leo mpaka kesho wale ambao wana ahadi ya kuchukua vitu kama hivyo basi waje insha Allah wachukue. Na niko Majengo kwa hivi sasa, vipindi vya sala kama viwili. Kama kuna msikiti wa chapchapu basi naweza kwenda kusalimiana na waumini. Siku zipo kama uhai utakuwepo insha Allah. Isiwe kipindi hichi, hata kipindi chingine tutakapokuja tutakuja kuja rasmi tu kwa sababu ya kuwatembelea watu misikitini, ambalo ni jambo muhimu sana. Naomba hii kauli inshallah kila mmoja amsambazie mwenziwe klipu hii fupi kabisa. Baada ya hapo njia ya kutupata ni namba ambazo zinatokea online. Neno la mwisho niombe radhi kurudi tena, maana nilifunga maneno yangu, lakini kuna neno nimesahau. Ijumaa hii inshallah bado na swali ndani ya Mombasa. Nimesema nilijia mambo matatu, lakini naona moja limechukua nafasi. Nilijia dawa, kumtangaza Allah nasaha. Nilijia counseling, suluhu. Nilijia dua pia. Naona hili jambo la dua limechukua nafasi kubwa mpaka jambo la nasaha za suluhu liko kidogo kidogo 50-50. Ama hili jambo la kuhadhiri hili ndo limefinywa kweli kweli mpaka najisikia haya. Sasa atakayefanyia kazi maneno haya fabiha wa neema. Inshallah watu wa Kilifi au watu wa Mombasa, Ijumaa kwa haraka, mtu ambaye anaweza kubahatika na klipu hii basi anaweza akaandaa mazingira ya Ijumaa, ima khutba au mazungumzo baada ya Ijumaa kwa dakika chache, msikiti wowote. Kwa hiyo insha Allah tutaangalia taarifa itakayofika mapema, na kama watu wameshughulishwa basi insha Allah nasi tutakuwa tumepata wasaa mzuri wa kuendelea na majambo mengine. Lakini nasema sijajua Ijumaa hii insha Allahu kheri, lakini asilimia kubwa ni Mombasa nahisi kusalia Ijumaa. Lakini watu wa Kilifi nao wasikate tamaa insha Allah, kwa sababu ni sehemu kama nafikiri masaa mawili, basi wanaweza wakaandaa dharura hii Ijumaa, wajiandae inshallah, ima Kilifi ima huku msikiti wowote insha Allahu kheri. Midamu wanahitaji nasaha, wanaweza wakaitumia maneno yangu hii. Shukran inshallah, naomba nikome hapa.